Sijajua stori zio, lakini hiyo vipo, hizo kazi zipo zinafanyika kwenye uchawi, zipo sana.
Yaani nyewe mshakutana na kama hizo, mtu anataka kuolewa afu baadaye mkaja mkainanili,
Wapo ambao wamefanya hizo kazi, wapo, ila mimi sijafanya, lakini hiyo ipo. Ila mimi tumefanya kwa watu ambao tayari wameshaolewa au kwenye familia yenye amani au kwenye watu waliofanikiwa, labda matajiri, unaona mtu amekuja kakasi, au kwenye chuma ulete hizo, kwenda madukani kuchukua hela za watu kutumia misukule, au naweza nikaenda mimi mwenyewe nikaa na dawa pale.
Mm.
Kuna dawa ambayo unakuwa unatumia ukienda pale, kwa mfano mbaazi, ule mbaazi, kuna miti ambayo inatumika kichawi, kuna mbaazi, kuna mnyonyo, kuna mkomamanga, kuna mnyaa, hiyo ipo, hiyo inatumika.
Mm. Mm.
yote yanatumika kichawi.
Inatumika kichawi, unakausha, yani kuna vitu, yani kuna kitengo, afu kule kuna vitengo. Ndio maana nikasema kwa mfano kitengo changu kwa cha kuua ndio kwa kazi yangu kubwa. Lakini kuna kitengo kingine kupikia misukule, wengine si shambani, wengine kutengeneza dawa, wengine kazi yao ni kwenda kutafuta dawa kuja kutengeneza. Kwa hiyo mimi nikifika pale nikisema labda nataka kwenda kwa fulani pale au leo nataka kwenda ajali, wananiletea hii, wanakuambia hii hivi hivi hivi. Au nataka kwenda kwa fulani, nilienda mara ya kwanza nikafanya tukio sikufanikiwa, nataka niende tena, na maana nipewe dawa nyingine kali zaidi ya ile.
Hivi ishatokea hiyo kwamba mtu umewadhuru afu ukashindikana? Ushakutana nazo hizo?
Inatokea, inatokea. Lengo lako linakuwa halijatimia. Si ndio sema kwa mfano kwa mimi kwa mama haikutimia. Tulimwekea sukari lakini kwamba ile aondoke, lakini akapata uponyaji.
Mm.
Ikarudi tena lakini tena akapata, lakini huwa inatokea.
Sasa mtoto wako kuwa unamwacha kweli? Mtoto wako kuwa unamwacha?
Nikitoka anatoka, we, atatoka.
Mm.
Atatoka, atatoka.
Ah.
Umesema kwamba ulimtoa baba, si ndio? Kulingana na mazingira uliyomtoa alichukuliwa msukule, si ndio? Sasa hadi wewe unatoka, ulimuacha huko baba au sasa alikuwa tayari kesha kufa kabisa?
Wapo. Muda ukifika kule ndo wanaondoka.
Kwa baba hadi,
Sema yani wakati mwingine kujua, kwa sababu ninachojua yupo kule, yupo kule. Lakini alikowekwa saa nyingine nikaa sijaenda kwa sababu muda mrefu, kwa hiyo sasa sijajua kufika hatima, yani siku yake ya mwisho ilikuwa ni lini.
lakini ulipokuwa kule ulikuwa unamuona na alikuwa yuko katika mazingira gani?
Wapo. Wapo tu hivyo kawaida wanakula. Hizo nyama za huko wanakula. Lakini huko ndio hivyo tumefanya ibada, watu wanajua mtu lakini yupo kule. Yaani watu wengi sana wanaenda kule. Na wao wenyewe sio tu kwa njia ya ajali. Ndio kama hivi kama mtu anaumwa. Kwa lakini tayari mtu anakuwa ameshafanya ameshachukuliwa. Unakuta vile vichwa vya ghafla, sijui kitu kimeshtuka ghafla, sijui nini, kichwa kinamuuma mtu sana. Ghafla ameondoka, sijui mshtuko wa moyo umefanya nini, sijui nini.
Mm.
Yaani kuna matukio mengine yanakuwa ni ajabu ajabu. Jana tu leo imekuwa hivi, asubuhi tu sasa hivi imekuwa hivi.
Mm. Mm.
Basi hapo kazi inakuwa ilishapangwa. Yaani mtu anakuwa ameshapangiwa, ni ile jambo tu kutimia. Unajua unaweza ukatamkia kitu saizi kikafanya reaction, inategemea na dawa uliyotumia.
Mm.
Kama unataka kali sana, ukitumia ile dawa reaction inapatikana muda mfupi.
Mm.
Lakini kama unataka ya muda, unaweza ukasema tu, kwa mfano kama mimi nikasema na tuone, na yeye atafuata. Kile kitu kikawa kinamfuatilia.
Mm. Mm.
Kwamba na yeye atakuja tu kwa namna yoyote ile. Kwa ukisema ukienda kule kwenye chama, hata usipofanya wewe, watafanya wale.
Mm.
Lakini mhusika unakuwa ni wewe kwa sababu ndio umpeka story.
Hivi ni kweli mnachukuaga watu kwenda kulima au ni story?
Watu wanalima sana, tunawachukua.
Eh? Eh?
Kulima tu.
Ni.
Kuna kazi kule, kazi zipo nyingi.
Hivi kumbe ni kweli, sio story kama watu wanazungumza, mtu anaamka kachoka mgongo kweli.
Oho. Oho. Kazi zipo, viwanda kule vipo, mashamba kule hapo, kazi zipo sana tu.
Na kuna watu mnachukua mnashindwa kuwachukua kwa sababu ya nguvu zao walizokuwa nazo.
Wanaomba.
Mm.
Kuna watu tunashindwa kuwachukua sababu wanaomba, lakini pia kuna watu ambao tuna uwezo wa kumchukua mtu pasipo yeye, yani hata hataki. Tukakuchukua kichawi, yani tukaja kwako, tukakuletea ndoto za ajabu ajabu, tukakuchanja chale, ile chale sisi tukakutumia wewe, wewe hujui, lakini sisi tukakutumia. Wewe uko hapa lakini jioni usiku sisi tunaenda tunachukua nafsi yako tunaenda kuitumia.
Kwa wale kuna wengine mnawashinda, mkijaribu mnawashinda. Kabisa huyu.
Kuna wengine anga lake upiti kabisa, unajua mtu anakuona. Maana kila ukipita unakuta mtu anaomba, kila ukipita unakuta mtu anaomba. Lakini pia kuna kuvaa ile sura bandia.
Mm.
Maana naweza ni mimi nikatoka hapa Ndio kufanya tukio nikavaa sura yako, nikafanya tukio. Kwa hiyo kesho ukiambiwa bwana wewe kaka nanili, huyu mkaka sijui mchawi. Nilimuota mkaka anambia mchawi huyu, sio mchawi yeye. Nyuma ya pazia yupo mchawi anatumia.
Mshafanya hivyo sana.
Hiyo ipo sana sana. Ya kuvaa sura bandia? Ipo sana. Ipo sana.
Anaweza kata mwanamke anakufuata.
Na ndio maana nikwambia mimi kuna wakati nilikuwa nabadilika na kuwa kama hivi bibi kizee, unaweza kaingia. Na pia unajua na mchawi hawezi kufanya tukio sehemu kama hana mtu wa jirani. Mimi siwezi kuja hapa kuone kama nisingepajua, nishapajua hapa Ngasa TV kukoje ndio naweza nikamharibia, lakini kama simjui siwezi. Kwa hiyo naweza nikatengeneza labda urafiki labda na nyie mmoja wenu nikapajua hapa pakoje. Alafu siku kuja kumfanyia tukio nikavaa sura za mmoja wenu. Yeye akajua ni nyie. Akasema huyu dogo siku hizi usimuelewe. Unajua namuotaota sana huyu dogo namtimua. Kumbe dogo hata hahusiki. Ndio wameanza kukuvuruga hapo taratibu.
No.
Mnapokuwa mnatoa hizo kafara, basi zima tuseme mmelipindua, si ndio? Mnakuwa mnachukua kafara labda ya damu. Sasa mnakuwa mnahitaji damu kiasi gani ya watu au ni basi zima, au mnaweza mkamuua mkasababisha basi zima kwa sababu ya kumhitaji mtu mmoja?
Damu inahitajika. Kuna malengo kwenye kuua, basi ni damu. Damu sisi huwa tunahitaji nyingi sana sana. Na kuna wengine wamepangiwa kiwango kabisa kwamba wewe kwamba kwa mwaka mpaka ifikishe mwaka labda mkusanya labda lita 6,000 au 3,000 kiasi kadhaa. Lakini unaweza kawa kuna mtu mnamtafuta, mnamlenga, mnajua kabisa huyu, yani mmepambana naye. Yani kuna mtu mnaweza kama mnamlenga either kwa ajili ya huduma labda alionao au kwa ajili ya maisha ambayo anaishi. Unajua kuna watu wana moyo wa upendo. Yaani mtu ana wachawi yani mtu mkarimu, yani ukija kama kuja Ngasa TV, karibu karibu kama dada karibu, hebu mletee soda hapo. Basi nikienda pale Ngasa TV. Yaani nakwambia ukienda anakuambia karibu hapo, watu wanapanga mipango yao, anakuambia basi chukua soda, sijui nini. Yule baba ukisema kuna hiki anakuambia kuja tufanye hivi, ukifanya sijui nini nini. Yaani ana moyo kujitoa, hawapendi. Kwa hiyo akiamua kukupambana na wewe, wako tayari wapindue basi zima kukupata wewe. Wanaweza wakaanza na hivyo kama wanataka kukuondoa, au ndio wakaanza sasa kuleta vurugu kwenye ofisi zako, au kwa kukutia ugonjwa ili tu kukuzoofisha, basi utajikuta unakuwa tu unachoka unachoka, au kwenye ofisi huko wakaamua tu wakakuacha wewe mzima, lakini wakakuvuruga, yani wakakuvuruga, matukio hayaishi mwisho wa siku, alafu unajua unakuwa unachanganyikiwa.
Matukio yaishi.
Unakuta mwingine amechanganyikiwa sababu hiyo hiyo kwamba maisha ni yani matukio, kifanya hivi fanya hivi fanya hivi fanya hivi, kila akijaribu kupambana, anafika mahali anachukua mpaka na mikopo. Anasema baba nikichukua mkopo nitafanya hivi nitafanya hiki nibadilishe hiki, alafu anashawishika, yani akili hata kana watu, yani wachawi bwana wana mtandao, yani wanakupangia kabisa, fanya hivi, mtengenezee hivi, mtengenezee hivi, mtengenezee hivi, mtengenezee hivi. Huyu mwisho wa siku tu awe nini? Kichaa. Anakuwa kichaa kweli.
Yeah.
Unafika mahali unakuta mtu anajiongelea ongelea tu.
Sasa mmesema mna vyama, si ndio? Sasa labda kwenye hivyo vyama vyenu mnakuwa labda saa ingine nakuta labda chama hichi na chama hichi hawapatani, unaona? Au labda saa ingine kabisa mnakutana kwenye dili moja labda la kuroga labda na vitu kama hivyo, kwenye hivyo vyama vyenu mnakuwa.
Sio tu chama hichi na chama hichi hawapatani. Yaani ndani ya mle kile chama kimoja unaweza kukuta kuna mtu hamuelewani. Unakuta kwenye chama chochote kimoja labda kama mko 100, lakini kule mle ni kama vile mnavyokuwa darasani. Unaweza kuwa darasani kule kuna wengine wana mabifu, yani hawaelewani. Kwa hiyo ndio vile. Au unakuta mtu wa darasa la pili au la sita ana bifu la darasa la tano. Yaani chama hichi ana bifu na chama kile, hiyo ipo ipo. Lakini mnaweza kama mmetoka kwenda kufanya kazi kwa mtu, ukakutana wa chama kingine kule kule, kwamba nyie mmeenda mnamfuatilia na wale nao wanamfuatilia huyo huyo. Ndio maana nikasema ni kuna watu unakuta wanafuatilia wachawi wa aina, yani kutoka sehemu mbalimbali, kutokana na kila mtu jinsi alivyopeleka shtaka lake. Labda huyu limetoka kutoka sehemu yake ya kazi, kwa hiyo huyu anafuatiliwa kwa ajili ya kazi yake. Labda huyu amepeleka shtaka lake kwa ajili labda watoto wake anaona shuleni wako vizuri, wanasoma shule nzuri, kwa hiyo ngoja tuwadidimize wazazi wao ili wasome shule nzuri. Labda huyu ameona ndoa yao ina amani, au anasema ngoja tukavuruge ndoa yao. Kwa hiyo mnaweza kukuta wao wachawi wanakuja kwa kutoka vyama mbalimbali, lakini kwa matukio mbalimbali. Kwa hiyo unakuta huko ugonjwa humo kwenu, umaskini sijui mambo ya mafanikio upo kwenu, watoto sijui huko kwenu, lakini ni kutoka source tofauti tofauti.
Haya.
Hapa nilipo mimi waliniwekea HIV.
Mpaka sasa hivi naishi nayo.
Uliwekewa au
Mpaka ipo. Yaani mimi sasa mimi sio ya kuwekewa kule. Mimi yani ni mtu alitumwa wa kuzimu nilikutana naye. Kwa hiyo aliponipandikizia pale na mimi ndo kaa hivyo.
Kitu kingine ambacho nikisema ni kwamba ile roho ya uzinzi nilipata mimi nilikutana na mjomba wangu, nilitembea naye mjomba wangu wakati mdogo, hata shule sijaanza.
Mjomba wako,
Ni mjomba wangu kabisa nilitembea naye.
Alikuwa kipindi hicho mjomba wako sasa wewe alikuwa mkubwa, kuna wale wajomba unakuta wewe bado nyote wadogo wadogo.
Alikuwa anajitambua tambua. Yeye alikuwa mkubwa, alikuwa ameshafika umri wa kuanza shule. Sema alichelewa kuanza. Lakini mimi nilikuwa bado sijaanza. Kwa hiyo toka pale ndo hapo mimi, afu kitu kingine kwamba mimi nilikuwa msiri sana, yani sikuwahi kusema. Kwa hiyo nilipotembea naye pale nikaanzaga sasa ndo hivyo, yani watoto wale unakuta unatembea tembea nao hivyo. Yani nikawa nakuwa na mazingira hayo hayo. Kwa hiyo nilipofika mkubwa ndo huyo sasa nikakutana naye huyo akaniwekea hiyo HIV. Kwa hiyo nikawa naendelea na hivyo. Kitu kingine pia wanaangalia na wewe unapenda nini. Kwa kama una, yani kile unachokipenda na wenyewe wanakuwekea.
Ndio wengine mkuta mtu mlevi kupindukia.
Na wenyewe wanakuwekea ulevi huko, wanakudakia huko kwenye ulevi. So wanakutaka shida usimkosee tu kukutoa kwenye uwepo wa Mungu basi ukuone.
kwa mjomba wako ndo alikuwekea HIV.
Nilikutana naye, yani toka nisema toka nilipokutana naye yeye, kwa hiyo nikawa na hiyo tabia ya uzinzi, yani ndio ikaanzia hapo, nikawa ni mtu wa kutembea na
Ulivyopewa hiyo HIV sasa wakati mko huko, walikupa kwa njia gani? Ulikutana nayo kimwili au walikuchanja?
Yaani huyo mtu ni wa kule, yaani nikutana naye kimwili kabisa. Nikutana naye kimwili kabisa. Nikutana naye kimwili kabisa ndo nikakutana naye ndo tena siku moja tu. Yaani ni hapo kanisani Bwana ndo alifunua. Mtumishi akaniambia unamjua fulani? Nikamwambia ndio. Akasema huyo fulani alitoka kuzimu na alikuwekea huo ugonjwa. Kwa maana ukifunguliwa ukitoka hata ugonjwa unatoka sababu ni wa kule. Na aliko ni moja ya kazi ambayo nilikuwa nimepewa.
Kwa mchungaji anaona vitu yani. Anaonyeshwa kabisa.
Ndugu yangu acha.
Eh.
Mimi nakwambia acha, yaani mimi nasemaga hivi.
Labda Mwenyezi Mungu ndo alitaka wewe pale ukatubu. Labda Mwenyezi Mungu ndo kamtumia ule wewe.
Na mimi huwa kila siku nasema hivyo kwa sababu kiukweli kama hauko tayari kusema naacha uovu, basi pale sijui. Maana kuna watu pale wanasema Mungu pale anaona wanakimbia. Na uzuri ni yani ni kiukweli mtumishi yuko vizuri. Yaani Mungu amempa neema ya kipekee. Alafu akiwa kuna jambo la siri anakuja tu anakuambia. Anaweka na mic pembeni au anaizima kabisa, anakuambia njoo tu pembeni tuongee, anakuambia. Au anakuuliza niseme hadharani au nisiseme. Au anakuambia njoo, wewe njoo hapa mbele, anapita pale mbele, anakuambia nimeona kitu. Anakueleza kama ni kweli, ila yani kuona kwa kweli anaona.
Sasa hiyo HIV waliokupa, si ndio? Unaishi nayo kabisa kwa sasa kama mwathirika, si ndio?
Naishi naye.
Unameza vidonge, si ndio? Na ulivyokuwa kule sasa, si ndio? Ulivyokuwa huku sasa, hiyo HIV ulikuwa unaishi nayo vipi? Au na kule mnakuwa mna dawa zenu sasa ambazo unameza sasa ili uendelee kusurvive, au kule inakuwaje?
Yaani mimi hapa nisemeje? Ni ya muda mrefu kwanza. Ina zaidi ya karibia miaka 10. Lakini dawa mimi nimeanza kutumia dawa mwaka huu. Ndio ujue kwamba yani tena hapo kwa mtumishi hapo ndio akaniambia sasa uende ukatumie nini? Uanze dawa. Miaka yote nilikuwa situmii dawa. Nilikuwa nasema sitaki.
Na ulikuwa unajijua? Ulijijuaje?
Nilienda kupima.
Hospitali.
Sijui tena hata nini kiniambia, nikaenda nikapima. Nikajijua. Na nakwambia mimi kitu kingine yani kwa kweli Mungu anisamee na anisaidie. Ni msiri, sikuwahi mwambia yani vitu hivi ninavyovisema hivi leo vyote ninavyoviongea hivi vimekuja kufunuka hapo kanisani. Yaani familia yangu mimi kama si Mungu na kupitia maombi ya mtumishi wake, nahisi mamangu labda ningeshampoteza kwa sababu kwa baki wanashangaa umetembea na mjomba? Sio na HIV una muda gani? Lakini mtoto wangu mzima. Mtoto wangu mzima si kutumia dawa sijui zile nilipewaga nikamwambia baki nikatupa hata sikumpaka. Mtoto wangu mimi ni mzima hana hiyo shida. Lakini shida nayo mimi. Kwa hiyo nikienda kupima ipo, lakini ile kusema kwamba labda nimeugua labda nikalazwa, naweza kukaa mwaka mzima hata nisiende hospitali, nikaenda mara moja mara mbili, magonjwa tu ya kawaida. Basi kwa hiyo sasa hizi ndio natumia dawa, ndio nimeanza. Lakini ni ya kutengeneza. Kwa hiyo kiasi kwamba ukishafanyia ukombozi pale, sababu hivi vitu haviishi kwa mara moja vyote. Kwa hiyo na vyenyewe vyote hayo majini mahaba, si maroho uzinzi, vyote vinaondoka. Hiyo HIV pia itaondoka. Yaani makorokoro yako hivi. Yaani kulikuwa kama dampo lao, yaani.
Kwa sasa hivi huku, kwa kumalizia, kwa sasa hivi huku duniani hauna mahusiano yoyote.
Sina, na naomba Mungu nisiwe nayo kwa kweli, maana du.
Hutaki kabisa. Sasa unajua inavyobadilika hivi pengine inaweza kutokea mtu hapa.
Acha Mungu amebaki. Nimesema Mungu, nimwambia Mungu ukinitoa mimi huku nikutumikiage tu na kale katoto kamoja kako pale na mamangu yuko pale, nikutumikiage wewe na katoto kangu nikalee basi na mamangu nimsaidie, inatosha.
Mm.
Ndugu zangu wawe salama, ndugu zangu wafanikiwe, inatosha. Huko sijui ni nini Kama tu saizi nimeweza kukaa zaidi karibia miaka 2.
Mm.
Sasa na nikiwa na Mungu si nitakaa zaidi, nitakuwa busy na mambo ya Mungu, mambo mengine yananikanani.
Sahihi. Sahihi.
Aka. Giza liende.
Labda inakuwaje labda.
Si unajua yanatengenezwa, unalisomea, unalitamkia. Ukishalitamkia kwa mfano labda kwa fulani fulani fulani, unaliagiza linaenda. Na linaenda kwa fulani linakaa. Na yapo ya aina nyingi, unaweza ukaliagiza kwa lengo kwamba limiliki tu yule mtu. Lakini kwa sababu ya yule labda yule, yani hamjapenda, kwamba yani ni sehemu ya kumharibia mtu maisha yake. Unaweza kuta mtu ameolewa lakini tena mnamwekea hilo kwamba mtaki, na ndio maana ukuta watu wengi wanayo, ukuta ndoa zinakuwa za migogoro na ile kazi yao ni kuharibu ndoa. Kama upo kwenye ndoa ni inaharibu ndoa. Kama hujaolewa hautakiwi kuolewa. Unakuta hata wachumba wanakuja bora wanakimbia, haufanikiwi kwa sababu tayari lenyewe lipo na lenyewe likishakuwepo halitaki mtu wa duniani. Kwa hiyo yani ndoa yako lazima itakuwa tu na mashaka. Ndio unakuta wengine mtu amefunga ndoa saa hizi, kesho ni vurugu kutu. Au unajiuliza nilikosea kufanya maamuzi. Hamna, kuna shida. Sasa ndio hivyo sasa watu wakiambiwa wamshirikishe Mungu, watu hawataki, wanaanza na njia za uovu afu wanamaliza na Mungu. Eti wanaanza uovu afu wanasema tunaenda funga ndoa kanisani. Au wapi? Kweli mmefunga ndoa ndio Mungu analiwa kiapo, lakini mmeshakosea kule mwanzoni, mmeanza kwenye nanilii, ni njia ambayo sio sahihi. Kwa hiyo kule tayari wameshawaona, wanawamonitor. Kwa hiyo na kama hujasema ukapata usaidizi na ukombozi, inakuwa ni ngumu. Nyingine kule kuna jiwe ambalo la kichawi ambalo kwa ajili ya kuongezea nguvu, lakini pia ni kwa ajili ya kuondoa mikosi, yani nuksi. Pia wachawi yani kuna, na sisi tunajua tuna maadui kama tunavyosema tunataka ulinzi na kule hilo jiwe kwa ajili ya ulinzi.
Mm.
Kwa hiyo nilienda pale, nenda na kibuyu na chungu na jiwe, na kwenye ndani ya chungu kuna yai.
Mm.
Kunaenda pale kwa ajili ya kuongezea nguvu. Lakini pia nyota ing'ae. Lakini pia kwenye hilo jiwe ni kwa ajili ya ulinzi. Yaani ukienda kulisemea sababu lina mizimu ya pale kwa ajili ya ulinzi, kwamba unapotoka kwenye mambo yako huko usikutane na zile mara mkutano umepita kwenye pala watu wanaomba ukadondoka, ukazuiliwa, hivyo.
Mm.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo kule pia. Kwa hiyo kuna vitu vingi.
Sawa.